Shangazi hatari bwana. Sasa shangazi wewe hapo nimeburuzika kabisa huko, nimeburuzika kabisa, unaona kabisa ngozi imetoka huku.
Sasa mimi nimeona.
Sasa unaponikanda mimi mara zote hizo ndo nitapona.
Kwani ilikuwaje?
Ndo nitapona kwa siku moja tu.
Eti ilikuwaje kwani?
Vinego, unakumbuka ile show ambayo imetokea jana?
So issue imetokea jana. Si mzazi huyu tangu ametulia mpaka leo na jina nitamficha. Lazima nimwambie
Kwani kuna nini?
kilichotokea jana. Wewe si unajua mimi leo nina show. Si nimekwenda supermarket kununua mafuta ya Dread Legends wiki sawa. Tunafika pale tunaingia na huyo ndo kaniponza. Tumeondoka hapa vizuri, tumefika pale nageuka hivi na mwana mwenzangu yule kaishaingia. Sasa nataka nimkimbilie sasa. Yaani anafika pale mlangoni tu pale naingia supermarket hivi pale. Nimepitia nimepatamiana na binti alikuwa anatoka kabeba vikapu vyake na mpaka chini huko. Na kiasi kuna ananiambiaga mwanangu nywele hizo utaonekana kibaka, nywele hizo. Mimi nakubisha. Sasa jana ilionikuta. Wametoka wewe baba sijui mama yake na baba yake wametoka huko. Moja kwa moja bila kuuliza yule mzee kanikunja, kakata, kafunua, kaniburuza.
Hi.
Yaani poko naambia. Hey!
Alafu unajua jana kuna kipochi tumeokota pale. Hatujaangalia ndani kuna kitu gani, hatujakagua kabisa. Kipo ndani hapo.
Utakuja kuumia nyie jamani.
Kipo ndani hapo, ngoja kwanza nichukue. Angalia sasa, maana kukanda kwako unakuwa kama kuku.
Wewe naye bwana.
Kitu kidogo tu mtoto wa kiume.
Sasa wewe maji hayo maji umeona? Maji katika maji ya moto kama utafikia nataka kunyonyoa kuku.
Maji wapi leo unazingua. Shangazi mkande, kazi tuliokuwa nayo leo kubwa. Ngoja nichukue kwanza na.
Lakini umeumia mguu huo, ngoja nikunyooshe vizuri.
Nimeumia lakini sasa shangazi sio kama ndo napona kwa leo tu.
Shauri yako.
Wewe unayapoza sasa wewe maji ya moto kama hivyo jamani.
Sasa ni hapo jaya makali sana. Ina maana mimi sikupendi, si ndio?
Wewe unajua jioni nina show. Sasa unavyonichoma huku nibabua sasa mimi nitafanyaje show leo jioni?
Ngoja kwanza.
Kutoka jana hujakiangalia.
Basi angalia kweli.
Si mwani ya macho hii. Maskini anauma macho. Anauma macho.
Dawa hizi ndugu yangu, dawa hizi mimi sijawahi kuziona hata siku moja tangu nimezaliwa.
Hii jamani.
Sijui anaumwa nini huyu.
Kubwa anatumia dozi.
Sijui dawa za aina gani.
Anauma.
Mrudi tena hapo, pengine mnaweza mkamuona.
Wewe si mtu wa zamani.
Sasa nikiwa mtu wa zamani.
Si anawajua watu wote. Wewe ndio utampelekea sasa.
Sasa mimi namjuaje mliogongana naye?
Sisi tunamjua. Wewe ile gari si unaona plate number?
Hivi unaodhani ile mizozo iliyokuwa imetokea jana pale utaanza kukagua gari? Mpaka rangi nimesahau ya gari.
Kwa hiyo hukwenda kumsaidia mwenzio.
Amesimama mbali kule. Huyu simuone hivi. Amekaa kule tena kajifanya kashika kichwa. Kakaa kule. Sasa anashauri kuna plate.
Basi mmoja atakuja kuumia, mwingine hana hata habari.
Haya bwana.
Weka. Alafu jifanye kuijaribia, ujitie upofu ya macho. Hata utakuwa kama wale wapiga ngoma Radio Tanzania yule wa zamani. Alikuwa anapiga ngoma 12 kila inapokaribia saa. Ndio utakuwa unapiga gitaa kwa vidole vya miguuni.
Vinego. Sasa ndugu yangu mimi ngoja niandae vitu hapo ndani. Kwa sababu show ya leo moto wake wa hatari. Nimeacha vitu shagalabagala. Ngoja nikaweke mambo sawa nini? Mara pake. Shangazi uendelee kumkanda wewe maana anadeka deka.
Kabla hujaondoka, yani kabla hujaondoka huo mguu ni kukandi tena.
Sasa leo ndo nitapona kwa siku moja. Mimi naenda hivi.
Winnie. Winnie. Wewe haraka bwana, si unajua daktari anaenda kwa muda yule. Twende bwana.
Shauri.
Wow, vipi? Sure. Wow, karibuni. Asante. Ndio.
Samahani mzee.
Ndio.
Jana tumekutana supermarket.
Ndio.
Kuna mzigo wenu ulidondoka hapa. Tumeamua kukuletea wenyewe.
Asante sana kaka. Asante. Hata hivyo ni vijana wachache sana wenye uaminifu kama nyinyi. Lakini hata hivyo kwa sababu ya uaminifu wenu, ni vijana wachache wenye uaminifu. Niwaangalizie hata ya soda.
Haina shida mzee, hapa nyumbani.
Usijali, subiri, subiri, subiri. Asante, tutaangalia hata soda.
Asante sana. Sawa, asante.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru. Tunashukuru sana.
Asante, asante. Ah, tunaenda.
Haya, twende.
Haya, asante.
Nimewaita hapa kwa sababu nimevutiwa sana na kazi yenu ya jana. Mmefanya show ya maana sana jana. Yaani nilishindwa kuamini muonekano ambao wanawaoneni mtaani. Sikuweza kuamini kabisa kama mnaweza kuwa na vitu vizuri kama hivyo mlivyo navyo.
Asante sana,
Tunashukuru sana kwanza.
tunashukuru sana mzee wangu. Kwanza tunashukuru kwa kutusifia sisi, kwa sababu hata watu wengi huwa mashabiki zetu watu wanatusifia, wanasema tunaimba vizuri sana. Hii ni kazi yetu sisi tunaipenda na tuna experience nayo na ndio tunafanya vizuri. Tuna miaka karibuni 5 6 mpaka saba tunajihusisha na swala la muziki. Na mimi huwa kazi yangu ni kuimba tu. Mwandishi wa mashairi wa ndugu yangu nipo naye hapa. Jitahidi sana katika kuandika.
Sawa, kupitia kazi ya jana jinsi nilivyo enjoy na nilirelax sana. Nikafikiria, nikaona hapa hakuna namna. Kuna kila sababu ya kuweza kuwachukua vijana hawa waweze kuperform kwenye show ya happy birthday ya mtoto wangu. Ndio kisa kilichofanya niwaite.
Mimi labda niseme tunashukuru sana na tunakuahidi hatutakuangusha kwa sababu kazi yetu tuna experience nayo na tunaipenda. Kile ulichokiona jana ni zaidi ya pale jinsi itakavyokuwa, kwa sababu tunapenda tufanye kitu ambacho kila mtu atakuwa anahitaji kutuona na feel muda wote kuona kitu ambacho tunakifanya sisi tukipanda stage. Hicho ni kitu ambacho tutakifanya kwa ufasaha zaidi.
Sawa sawa.
Labda mimi nizungumzie swala moja ambalo la msingi sana. Unajua hii ni kazi, na wewe ni mtu mzima na nakuheshimu pia. Lakini tunakuja kwenye swala la kazi, tunataka tujue labda kwenye malipo sasa.
Okay. Msiniharibie, msinitajie sana masuala ya bei. Mimi nina donge lenu nono. Kwa hiyo niacheni, nitawafurahisha.
Nashukuru sana. Asante sana.
Sawa.
Wewe acha tu ndugu yangu wewe. Kaka. Wewe hapo wewe. Njoo. Mambo.
Poa, habari yako?
Safi mzima.
Mambo zenu? Kwema? Niambie.
Natumai umeenda kumuona baba, amekuita?
Ya, ameniita amenielezea habari za birthday.
Okay. Kuna kitu mimi nilikuwa nataka unifanyie siku hiyo.
Nitaimba vizuri tu kwa sababu ameniambia habari za birthday yako na swala zima tumeongelea swala la kuimba na mimi nitakufanyia vizuri tu. Nitafanya si kuimba tu.
Yeah, kuimba na vitu vingine pia nitataka unifanyie siku hiyo.
Sijakuelewa.
Yeah. Utanielewa, tunaomba namba yako ya simu, nitakupigia. Alafu tutaongea zaidi. Sawa?
Yeah.
Na asante.
Shukrani. Kwa nini?
Poa, mambo? Mimi Winnie. Sijambo.
Vipi, mbona usiku sana? Kuna tatizo?
No, hamna shida. Ila nilikuwa nataka tu nikukumbushe kuhusu ile pati yangu. Kuna nyimbo fulani hivi nilikuwa naipenda sana. Sasa nataka uniimbie ile nyimbo. Ni ya muda lakini mimi naipenda sana.
Usiwe na wasiwasi. Mimi nitakuimbia nyimbo nzuri tu za zamani, za sasa. Na katika zile nyimbo za birthday pia nitakuimbia tu na naamini utaenjoy.
Alafu najua Vinego wewe ni mzuri sana.
Acha utani.
Kweli, yani nimependa rasta zako. Alafu pia mimi sipendagi wanaume weupe, mimi napendaga wanaume weusi kama wewe. Yaani yani ni mwanaume wa ndoto zangu kabisa yani.
Ah, sawa, nashukuru nimekuelewa. Lakini katika swala la kazi mimi huwa najitahidi sana, na kwa sababu hii ndio kazi yangu, na mtu anapokuwa ametoa pesa yake lazima ukafanya vile vitu ambavyo anavyovitarajia. Mimi naamini utaenjoy sana, utaimba vizuri, utafanya kazi nzuri.
Sawa, lakini pia ni hivyo pia, japokuwa unaimba lakini ni mzuri pia. Nyimbo zako na wewe mwenyewe pia ni nzuri sana.
Pia napopata maneno kama hayo kwa mashabiki zangu huwa na enjoy kwa sababu naamini kwamba ninachokifanya kwao pia ni kizuri. Niliambiwa nirudi tena hapo nyumbani. Sasa sijajua kama ni mambo ya hela au ndo mambo ya kuelekezwa katika shughuli. Lakini kama kuna idea yoyote juu ya shughuli yangu, chochote ambacho unataka labda nikiimbe au nikifanye, ili tu shughuli iwe nzuri, mimi niko tayari nitafanya kwa sababu ndo kazi yangu na ninapenda. Kwa hiyo mimi nitakusikiliza wewe.
Sawa basi nitakwambia kitu chochote kabla hiyo siku kufika ili uweze kukiandaa.
Una shida yoyote nyingine tofauti na hiyo?
Ah, no, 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 no. Hapana, sikuwa na shida nyingine yoyote, ni hivyo tu nilivyokuwa nataka nikwambie.
Haya, basi sawa. Naomba nikutakie usiku mwema.
Okay, bye.
Unatoka wapi? Unatoka wapi sasa? Winnie, saa 7 ya usiku hii unatoka wapi?
Baba, nimechelewa tuition tu kidogo.
Ati
Nimechelewa tu kidogo baba.
tuition saa 7 hii na mavazi hayo? Eh?
Baba, naomba nisamehe, nilichelewa tu kidogo.
Winnie, haya mambo nilikataa. Haya mambo niliyakataa kwamba haupaswi wewe kubaki hapa. Tazama vitu unavyoanza kunionyesha. Sasa naomba unisikilize kwa makini tena unielewe. Ni bora ungekuwa shule. Kwa hiyo hiyo kesho hakuna cha happy birthday.
Baba jamani, nimechelewa tu kidogo jamani.
Shh. Na kuanzia saizi anza kufanya maandalizi ya kwenda shuleni. Kwenda!